Amechoka kwenye imani, amechoka kumcha Mungu, nguvu zikapungua, wanamnyemelea maadui. Wanachonyemelea hapa, mnakuja taratibu. Imani, kibali, nyota, kipawa ama biashara zake. Wakiona amenyong'onyea mmoja, sasa anakuja anachukua imani, tap, anakimbia anaenda kuweka wapi? Pale kwenye kiti. Na yule ananyemelea, kuna kitu gani nichukue? Ananyemelea tena na duka na biashara yake, ananyang'anya, anaenda kaweka pale. Wanaenda kufurahia, wanacheka pale. Wameshaficha, wamenyang'anya, wamefanyaje? Wanachekelea, oh, tumemweza, tumeshamuweza. Wanachekelea tena, wameshamnyang'anya. Baadaye huyu amepungukiwa, jamani, maisha haya yapoje jamani? Mbona anakuwa namna hii? Kumbe kibali, mambo yote hayaendi, yanaishia tu hapo. Kumbe kibali kimenyang'anywa, hajakaa sawa. Hata tule tu pesa kidogo alicho nacho anakuja kunyang'anya. Anakuja mmoja ananyang'anya, ameshakimbia. Anaanza kushika kichwa sasa, maisha yake magumu. Bwana jamani, yeah. Wameshaiba, wameficha mashimoni. Mfano huu ni mfano halisia kiroho. Ndivyo watu wanavyokuwa wanaibiwa. Alafu anajiuliza tena, wanaangalia wapige na magonjwa kabisa, achoke kabisa, aharibike kabisa, wanakuja tena. Kumbuka maadui wamepatana, wanakuja anapiga miguu, miguu yake inaanza kuuma na anadondoka chini. Kila kitu, uchumi wake, kibali chake, kila kitu, kila mahali ameibiwa. Hawana huruma, amevua kila kitu, wanaondoka zake, wanachekelea wale. Vitu vyake vyote amenyang'anya, enda kuficha wapi? Mashimoni huko wewe. Maadui hao ndicho wanachofanyaga. Sasa na inuka angalau kidogo, inuka bwana, inuka bwana uliyonyang'anywa. Wacha Mungu anaenda kufanya operation. Simama. Haoni mbele yake, haoni maisha yake anakoelekea. Kila kitu ameibiwa huyu. Sasa kuna watu wakishafika hapa hawana nguvu hata ya kuomba, hawana nguvu hata kusimama. Na ndio maana leo nataka nitangaze, leo ukitoka hapo utakuwa na nguvu mpya ya kwanza kusimama kwa Yesu Kristo. Wamemwibia kila kitu, lakini naonyesha mfano kwa watu wale ambao sasa wamekuja kwenye ibada leo, alafu ndani ya moyo wake anasema leo lazima kirejeshe kila cha kwangu kilichokuwa kimeibiwa. Alafu hao wanasimama kwa imani, wanaotaka kurudisha maisha yao wanakuja hapa, wanasimama hapa. Mchungaji Gadi anapokuwa anahubiri, wanamfuatia kwa makini. Leo lazima vitu vyangu vianze kufanyaje? Kurudisha. Unasikia ongezeko ya wangapi? Wangapi? Watatu. Nataka kunieleza watatu. Watatu, si ndio? Wangapi? Huyu aliyeibiwa na hawa wanaendelea kusema Bwana Yesu, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu, omba nguvu za Mungu. Baadaye wanafika wakati wa kurejesha, wa kufanyaje? Sasa pale kuna peni ziko tatu, si ndio? Sasa atatoka huyu aliyenyang'anya. Tunaanza kurudisha, usema moto, kila aliyekamata uchumi wangu, kila alichonyang'anya ameficha gizani, kila alichonyang'anya ameficha sijui wapi, na achilia moto, rudisha moto. Haya, bado mwanzo kuomba, unasikia, rudisha moto, moto, rudisha. Haya, nakuja mmoja mmoja, chukua mmoja pia, rudisha, afu nakuja nafanya hivi, moto na kule moto, rudisha, rudisha kibali changu, rudisha. Wanaleta wenye, ndivyo Bwana anavyofanyaga namna hiyo. Ndio leo watarejeshwa na kimbia. Tulia kwanza. Tayari kilichofanya yule arudisha, kwa sababu amepiga maombi, ameita nini? Moto, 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 anaendelea tena. Leta pesa zako, leta pesa zako, leta pesa zako. Haya, huyu mwingine anakamata, anakuja na pepesuka.
Anapepesuka, anapepesuka mwenyewe, anapepesuka, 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 anampa, anakimbia mbio, moto mkali. Wamerudisha hivi vitu kwa sababu wameenda kuachilia moto. Ndivyo ilivyo leo, tutaachilia moto, tutaachilia upako. Haijalishi chochote uliibiwa, leo tutarejesha. Sema mbele kishinda iwe hivyo. Na uona moto mkali sana leo hii. Yesu amekasirika. Chochote kilichokuwa kimeibiwa kwako watarudisha, watake wasitake, watarejesha. Tayari wameshaanza kumrudishia kila kitu, baadaye wanarejesha na afya yake, warejesha kila kitu kilichokuwa kimeibiwa. Anakuja tena taratibu wenyewe. Sasa wanakuja wote wote, moto mkali, wamevuta wa masumaku, watarejesha, wanaungua, wanarejesha vyote, wanarejesha, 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 wanarejesha vyote, yote, yote wanampatia. Alafu wanakimbia, wanaenda mbio kule, wanatulia pale. Sasa tunaamuru sasa, mnasimama, mnasimama. Maadui hawana nguvu hapo tu namna hii. Wamerudisha mali za mtu kwa sababu mtu alikuwa muombaji, na ndio maana nisema lazima uwe na nguvu ya Mungu, lakini muombaji. Ehe, si ndio? Sasa endelea kuomba. Sasa maadui wote mnaitania tania, kufa na mfe leo, kufa na mfe leo. Wanapiga maombi watu wale wanadondoka chini, maadui wake chini. Ndivyo leo itakavyokuwa juu ya maadui zako. Ndivyo leo itakavyokuwa juu ya maadui zako. Warejesha uchumi wako, warejesha kazi yako. Sema ameni hivyo. Ninatangaza mfano huu, kama maadui zako walikuwa wanakufanyia hivyo, basi na wadondoke kama mfano huu tuliochukulia hapa. Sema ameni hivyo. Asante sana wanangu wapendwa, mnajua kwa kitu mnajua mko vizuri sana. Piga makofi namna hiyo. Ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa leo. Wacha nitangaze, yoyote aliyeibiwa, amezikwa, amepelekwa wapi, leo unarejeshwa. Afya yako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa, elimu yako inarejeshwa, sawa yako inarejeshwa. Aliyetangaza wewe maskini maskini, leo ndio mwisho, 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 mwisho. Mwanangu, leo unarudi kwenye ubora wako, unarudi kwenye ubora wako, unarudi kuinuka tena, unarudi kwenye ubora wako, unarudi kwenye ubora wako, unaenda kwenye neema, unaenda kwenye neema, unaenda kwenye neema yako, unaenda kwenye neema yako. Pokea ikawe hivyo, pokea ikawe hivyo, pokea ikawe hivyo, pokea hivyo hivyo. Utoke mashimoni, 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 utoke mandakini, utoke milimani. Anaosema mimi natoke.
Wewe ni mwema.
Nataka nikwambie leo kuna watu watakutafuta kwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu umetoka gizani, umetoka mashimoni. Ni kweli walikuzuia, walisema utapata kazi yoyote. Leo tunafungua anga, wataanza kukutafuta. Leo tunafungua jina lako, wataanza kutafuta. Leo tunatoa jina lako shimoni, wataanza kukutafuta. Ndio wewe uliyebarikiwa, asema Bwana majeshi. Ndipo utajua kuwa ndiye Bwana Mungu wa majeshi aliyekuita wewe, aliyekuchagua. Sema amen, ikawe hivyo.
Oh, riaboko riamasi. Oh, rikarabasika. Oh, rikoramasi. Upo karibu Bwana.
Nataka wawepo watu ambao wanaenda kupokea. Ninapohubiri sahihi, njoo rohoni, njoo rohoni. Maneno haya ni amina, tena ni roho, tena ni kweli. Bwana anasema leo hakuna mtoto wake atakayetoka hapa, bado atakuwa kwenye shimo, bado atakuwa njia panda, bado atakuwa anamilikiwa na mchawi, bado atakuwa anamilikiwa na mzimu, bado atakuwa anamilikiwa na bahari. Bwana anasema leo bahari ataipiga, atapiga mito leo, atapiga vibuyu leo, atapiga kichwa kushikilia leo. Waliokukanyaga tunawakanyaga, waliokusulubisha tunawasulubisha, waliokuonea wanaenda kuonewa wao, waliokutesa wanaenda kuwatesa wao, waliokuchafua Yesu anaenda kutana nao. Sema amen kishindo.
Oriko ramaseka teriamokoria. Randa rabokotaria masi.
Inua mkono, sema Yesu we, niko kwako leo, niko kwako leo, naamini neno lako leo ulilituma kwangu leo, naamini neno lako ulilituma kwangu leo. Nataka kudili na mimi, nawaambia naamini neno lako ulilotuma leo kwangu. Sema tena, naamini neno lako ulilotuma kwangu leo. Sema tena, sema tena, sema tena, hakikisha nabii na mimi usiangalie watu. Sema tena, leo, leo ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu.